Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi jioni hii ya leo, lakini nichukue fursa hii ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima, lakini pia nichukue nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya. Nipongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa kazi kubwa na nzuri ambazo mnazifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi wenzangu wamezungumza, lakini mimi naomba nijikite kwenye eneo la migogoro ya ardhi, na kwa sababu ya umuhimu wake nitajikita zaidi jimboni kwangu, kwa sababu tuna migogoro mingi na moja ya wilaya ambazo bado zina migogoro ya ardhi ni wilaya ya Mvomero, pamoja na kazi kubwa na nzuri ambazo wanazifanya wataalamu wetu akiwemo kamishina wetu wa ardhi Bwana Frank ambaye yuko Morogoro na wataalamu wengine ambao wako katika wilaya yetu, lakini bado migogoro hii ni mingi, na ni kwa sababu ya eneo ambalo ni potential sana kwa kilimo lililopo katika wilaya yetu hii ya Mvomero. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mwekezaji ambaye alipewa eneo lenye ukubwa wa ekari 100,000 mwaka 1985 kwa ajili ya shughuli za ufugaji, na eneo hili alipotea. Eneo hili ni lile eneo la Kipunguni, Mheshimiwa Waziri nafikiri unalijua, liko tarafa ya Mlali. Huyu mwekezaji alipewa eneo kwa ajili ya ufugaji, lakini Mheshimiwa Waziri hajawahi kufanya shughuli zozote za ufugaji kwenye hili eneo zaidi ya watu wachache aliowaweka ambao wanafuga mbuzi zisizozidi 50. Yaani mwekezaji ana eneo la ekari 100,000 anafuga, badala ya kufuga kama eneo linavyomtaka afanye, yeye anakwenda kufuga mbuzi 50 kwenye eneo. Sasa amekuja sasa hivi anapima lile eneo, anauza vipande vipande, lakini wananchi ambao wameishi na ile eneo kwa miaka mingi, Mheshimiwa Waziri, amewaambia atawapa eka 1,000 moja kwenye vijiji vitatu: kijiji cha Mkata, kijiji cha Melela Mlandizi na kijiji cha Msongozi. Mheshimiwa Waziri, kama ulipewa ekari 100,000 umeshindwa kuliendeleza, leo unakuja kuwapiga saundi wananchi kwa kuwapa eka 1,000 moja. Hata kama kuna baadhi ya maeneo huko alishatoaga akawapa wananchi, lakini kwa ekari 1,000 bado ni ndogo, na wananchi hawana maeneo mengine ya kwenda kufanya shughuli zao za kilimo na ufugaji isipokuwa ni hili eneo la Kipunguni. Lakini pia Mheshimiwa, tuna wafugaji, na Mheshimiwa Waziri unajua Mvomero ni eneo pia linalofanya shughuli za ufugaji, tuna wafugaji. Sasa tunaomba katika hili eneo la huyu bwana Kipunguni ambaye alipewa mwaka 1985, eneo hili pia lipimwe, wapewe wafugaji wetu. Lakini pia niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo ambalo tulipewa na watu wa NARCO pale Dakawa. Hili eneo tulipewa ekari 10,000. 5,000 zilikwenda Luhindo kwenye kijiji cha Luhindo, 5,000 zilikwenda kuianzisha halmashauri. Tulipima kwenye eneo la ekari 5,000 ambalo limeanzisha halmashauri, tumepima eneo la ekari 3,000 tu. Eneo la ekari 2,000 liko wazi na linaendelea kuvamiwa siku hadi siku. Sasa mimi sielewi tatizo ni nini. Tatizo ni fedha za upimaji hakuna ili tuweze kulipanga hili eneo kimpango mji, ama ni uvivu tu pengine wa wataalamu wetu wanakaa pembeni wakisubiri migogoro, pengine inawezekana hii migogoro inakuja kuwanufaisha baadaye. Lakini pia kuna eneo la ekari 5,000 ambazo zilikwenda pale Ruhindo. Hili eneo Mheshimiwa Waziri, tunaomba lipimwe ili watu wamilikishwe kisheria. Eneo hili tunataka kutumia kwenye skimu ya umwagiliaji, na eneo hili sasa hivi limeshaanza kuvamiwa, na mbaya zaidi wanavamia watu ambao wanatoka nje ya Dakawa.
Wanatoka nje ya kijiji cha Ruhindo. Mnatengeneza migogoro nyinyi wenyewe, alafu baadaye mnashindwa kuitatua hii migogoro. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, kama watu wako hawana fedha kutatua hii migogoro, wape fedha za kutosha migogoro ishe. Sehemu yenye migogoro hakuna maendeleo, Mheshimiwa Waziri. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais amefuta mashamba pori 9. Mheshimiwa hayati, lakini pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Haya mashamba pori aliyoyafuta yana ukubwa wa ekari 13,000. Lakini toka yamefutwa haya mashamba, Mheshimiwa Waziri, pamoja na maelekezo ambayo yametolewa kwamba wapewe wakulima wadogo wadogo, wapewe wafugaji na litengwe eneo kwa ajili ya wawekezaji. Mpaka leo tunapozungumza hapa hakuna kilichofanyika, hakuna upimaji wowote. Sasa leo tunalia migogoro ya wakulima na wafugaji kwa kukosa maeneo, halafu kuna ekari 13,000 zimekaa, rais ameshazifuta, kwenda kupima na kuwapa wananchi mnashindwa. Mheshimiwa Waziri, mimi niombe sana, Mvomero ni miongoni mwa wilaya ambazo watu walikuwa mpaka wanauana kwa sababu ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Leo tuna ekari 13,000, mnashindwa kuwapa hao wananchi? Au mnataka waingie wenyewe wajimilikishe mule alafu baadaye mje kutumia tena nguvu za kuwatoa? Mtengeneze migogoro ambayo leo hapa tunazungumza kuitatua, wakati migogoro hii mingine mnaitengeneza inaanza sasa upya migogoro ambayo baadaye mtashindwa tena kuja kuitatua. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, kama hujatenga kwenye bajeti zako, naomba uweke hili jambo ili migogoro muweze kwenda kuimaliza pale Mvomero. Lakini tuna eneo la Wamembiki. Hili eneo la Wamembiki ni eneo ambalo lina mgogoro wa muda mrefu sana. Hii mipaka inahamishwa hamishwa mara kwa mara. Wakija hawa wanasema hapa, wakija hawa wanapeleka hapa. Mara tatu mipaka imehamishwa. Kuna mgogoro mkubwa sana pale kati ya hifadhi na wananchi. Naomba pia wapeni fedha watu wa Morogoro na Mvomero wakapime yale maeneo ili wananchi waweze kujua hatima ya huu mgogoro. Ni mgogoro muda mrefu. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkata, kijiji cha Mkata. Kijiji hichi kilianzishwa mwaka 1965. Mwaka 1979 serikali ilitoa tangazo la GN namba 75 kuongeza mipaka ya hifadhi. Lakini baadaye hawa wananchi wakaambiwa, walikuwa wanalima kwenye hili bonde ambalo linaitwa Ngongolo. Wakaambiwa hili bonde liende kwenye hifadhi ya Mikumi, wao watapewa bonde la linaloitwa Kidago ambalo lipo karibu ya liko mpakani kabisa na Kilosa kule Mkata. Lakini cha ajabu ilikuwa ni hekta 814 na wananchi wakakubaliana kila mwananchi kwa kipindi kile apewe eka mbili mbili kwa ajili ya kulima. Lakini leo Mheshimiwa Waziri, ninapozungumza hapa kuna wasanii wawili, sijui wamepataje haya maeneo, wamechukua haya maeneo na sasa wanawakodishia wananchi, na ni mgogoro ambao unawaumiza watu. Eneo walipewa miaka ya nyuma na walimilikishwa kisheria, lakini leo wamekuja watu wawili kwa ujanja ujanja wanaojua wao, wamekwenda wamepewa haya maeneo na sasa hivi wanafanya biashara kukodisha, hawalimi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, timu yako ijue kuna mgogoro huu na tunaomba muende mkautatue. Ni mgogoro wa muda mrefu sana. Lakini lingine, kuna mgogoro ambao uko pale kwenye mizani hii ambao ukishatoka Dumila kuna mizani pale, ndio mpaka wa Kilosa na Mikumi. Mwaka 2014 kulitokea mafuriko wilaya ya Kilosa. Kipindi hicho Mheshimiwa Rais alikuwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Akatoa maelekezo kwamba wale wananchi ambao hawana maeneo ya kuishi baada ya mafuriko waende pale kwenye lile eneo ambako sasa wamejenga mizani. Wale wananchi wameanza shughuli zao pale na wanazikana pale. Lakini leo kuna watu wa magereza wanataka kuwaondoa wale wananchi. Mheshimiwa Waziri, naomba jambo hili pia mlichukue kwa uzito wa kipekee. Hii nchi ni yetu sote. Mbona kuna maeneo mengine watu wanajifanya wao ni wakubwa sana? Hivi wewe askari magereza, watu wamepewa na Mheshimiwa Rais wakae, wewe unakuja kuleta kitambi chako unasema wao waondoke kweli? Mheshimiwa Waziri, mimi niombe sana sana, naomba hawa wananchi wabaki. Walipewa haya maeneo na Mheshimiwa Rais kipindi hicho, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lazima hawa watu kama wanataka kuwatoa mwafidie, lakini hawawezi kuondoka bila fidia yoyote. Lakini jambo lingine, Tuna eneo ambalo pia lina mgogoro na eneo hili linashughulikiwa na watu wa halmashauri. Kama mgogoro huu ukishindikanika kule wilayani, mimi nitakuja kwako. Eneo la mwekezaji mwenye kiwanda cha sukari Mtibwa, na kuna eneo linaitwa Newland. Hili ni eneo la muda mrefu sana, lini mgogoro wa zaidi ya miaka 30. Lakini mimi pamoja na wataalamu na watu wa Mtibwa, na nashukuru sana, nimpongeze huyu mwekezaji, ametoa ushirikiano katika kutaka kuutatua huu mgogoro, na nina imani mgogoro huu utakwisha, na kama hautakwisha kwa namna yote ile, Mheshimiwa Waziri, nitakuja ofisini kwako ili utatue huu mgogoro, ni wa miaka 30. Lakini lingine nimalize, Mvomero hatutaki wawekezaji feki. Mheshimiwa Waziri, kuna watu na wengine wako ndani humu wana maeneo kule Mvomero, wako humu. Hatutaki jamani, Mvomero mkichukua maeneo mlime ama mfuge. Hatutaki muje mwekeze kule majoka. Migogoro hii haitaisha Mheshimiwa Waziri, na tunawakosesha watu fursa. Kama tukitoa ardhi na mkaitumia kwenye kilimo ama kwenye ufugaji, kwanza mtatengeneza na ajira kwenye eneo letu. Lakini maeneo ambayo yanatolewa Mvomero, watu akishapewa hati anasema hili ni eneo ulisi wa watoto wangu. Sasa ulisi wa watoto wako si waanze kulima sasa hivi? Hao watoto wenyewe utakuta mtu ana mtoto wa miaka 5 ategemea aje amrisishe hilo shamba. Kwa hiyo likae poli miaka yote hiyo kwa sababu ya mtoto wake akue. Mheshimiwa Waziri, naomba sana na mimi nakuamini sana, uchapaji kazi wako tunaujua, naibu wako tunamfahamu kwa uchapaji kazi. Naomba kuunga mkono hoja na nina imani migogoro itaenda kuisha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.